Ndio magari ya kistaa ambayo ni ya gharama zaidi duniani. Na gari ya kwanza ni gari aina ya Bugatti La Voiture Noire. Hii ni gari ambayo ni ya gharama zaidi, ambapo ukisema ununue vigari vidogo vidogo unaweza kununua vigari kama 500 hivi vya IST thamani yake. Na gari ya pili ni aina ya Pagani Zonda HP Barchetta. Gari hii ina thamani kubwa sana, ukianzia muundo, spidi na kila kitu. Kibongo bongo hapa hakuna msanii au hata rais yoyote ambaye alishawahi kumiliki gari yenye thamani kama hii. Ni gari ambayo iko Marekani. Na gari ya tatu ni gari aina ya Rolls Royce Sweptail. Gari hii pia ni gari ya gharama kubwa na ni gari ya kistaa, ni gari ambayo ina muundo design fulani ambayo ni ya kipekee dunia nzima. Gari hii inamilikiwa pia na watu wenye hela na marais kama wa Marekani. Na gari ya nne ni Bugatti Control Daisy. Gari hii ni ya kistaa, ni gari ambayo kiufupi production yake engine tu ina piston kama 12. Kiufupi speed iko vizuri na ina thamani kubwa zaidi, inakamata namba 4 duniani. Na gari namba 5 ni gari aina ya Mercedes Benz Maybach X-Roll. Hii tunaona baadhi ya mastaa Marekani wakimiliki kama vile Rick Ross anamiliki Maybach hii. Ni gari ya kistaa, ni gari ya gharama, kwa kibongo bongo hakuna mtu anaweza kaimiliki. Na gari ya sita ni Bugatti Divo. E bwana, gari hii ni gari yenye spidi mno duniani na ni gari ambayo pia kwenye swala la thamani na thamani kubwa, ambapo kibongo bongo unaweza kumiliki mabasi kama 10, 15 ukiwa unamiliki kwa hii Bugatti Divo moja tu. Na gari ya saba ni Pagani Huayra Elmola. Gari hii ni ya kistaa. Gari hii ina engine fulani kubwa, ina piston kama 12 kwa wale wataalamu wa magari. Spidi ni kubwa, yani spidi hii ni kama Prado mara 5 hivi. Na gari ya nane ni gari aina ya Koenigsegg CCXR Trevita. Ni gari ya kistaa, ni gari ambayo kiufupi na yenyewe production yake ni ya high speed, na kiufupi gari hii ni ya bei kubwa ikikamata nambari 8 duniani. Na gari ya tisa ni Lamborghini Veneno Roadster. Gari hii tunaona baadhi ya mastaa kama vile Burna Boy kutokea Nigeria anamiliki, pia Chris Brown kutokea Marekani anamiliki. Ni gari fulani ya kistaa, ni gari ya pesa mingi sana, ikikamata nambari 9 kwa gari za gharama zaidi duniani. Na gari ya 10 ni Bugatti Chiron Super Sport. Gari hii ni gari ya kistaa, ni gari ya gharama ambayo tunaona matajiri wakubwa duniani wakimiliki, lakini watu wa kawaida na hapa Tanzania hakuna mtu hata mmoja ambaye ana ndinga hii ya Bugatti, kutokana na kwamba hata barabara zake pia Tanzania hazipo. Na ndinga ya 11 ni ndinga aina ya Lamborghini Sian. Ni gari ya kistaa, ni gari ya gharama, ni gari ambayo pia injini zake zina pistoni kama 12 hivi. Yaani kiufupi gia za mle ndani ziko kama gia 7, ambapo gari za kawaida Bongo zina gia mpaka 5. Na gari ya 12 ni gari ya AMC Lion P1 LM. Hii ni gari ya kistaa, ni gari nzuri, ni gari inavutia na ni gari ambayo ni ya gharama kubwa, na kibongobongo pia hakuna star yote au kiongozi yote anamiliki gari hii hapa. Na gari ya 13 ni gari aina ya Pagani Huayra PC. E bwana, ni gari yenye spidi moja kali sana duniani na ni gari ambayo ina thamani kubwa sana kwenye swala zima la kununua. Ukimiliki gari kama hii moja ni kama mtu anayemiliki Land Cruiser V8 8 au 9 hapa Tanzania. Na gari ya 14 ni gari aina ya Lykan Hyper Sport. Hii gari ni na spidi balaa na ni gari ambayo kiufupi ina thamani kubwa sana, na kibongobongo hakuna star au kiongozi yoyote wa kisiasa anayemiliki gari hii ya Lykan, ikikamata nambari 14 kwa magari makali duniani. Na gari ya 15 ni Bugatti Veyron by Mansory Livery. Hii ni gari pia ya star, ni gari ya gharama kwenye listi ya magari hii aina ya Bugatti inakamata namba 15 katika magari makali zaidi duniani ambayo ni ya